Kakaangu Alhaji Saidi Side pamoja na katibu na kamati yako yote ya siasa. Katika miaka mitano hii kuna maeneo tulitofautiana. Mimi nikawa na misimamo yangu pamoja na mkurugenzi, lakini wewe ukawa na misimamo yako. Lakini mwisho wa siku tukasameheana na mambo yakawa yamekwenda. Tunakushukuru sana kwa niaba ya baraza la madiwani na tunakupongeza sana. Lakini vile vile niwaombee msamaha madiwani wenzangu. Najua tulipita kwenye vigingi vingi sana. Kama kuna mtu kakukwaza, kamkwaza katibu au kamati ya siasa, kwa niaba yao naomba sana msamaha huo. Lakini vile vile nimekuona kakangu Bananga akipelekea salamu kwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa. Kwa kweli mlitushauri vizuri, na kuna kipindi pale miradi ilipokwama mlitaka kuingilia Ilala, mkazunguka kote, lakini mwisho wa siku mkasema Ilala kuna ndugu zetu pamoja na madhaifu yao, hebu tuache. Mpelekee salamu kaka Mtemvu, tunawashukuruni sana, Mungu awabarikini sana. Lakini vile vile mkurugenzi, kwa dhati ya moyo wangu, pale alipokaa mwenezi wa Vingunguti kakangu Mluya, ulikaa wewe mwaka juzi. Kikao hicho alikuwa anakiongoza mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Kakangu Bananga yuko juu akawa anainama chini. Mamia wote wananishambulia mimi juu ya ukumbi huu kuwa chakavu. Wakurugenzi wote wakawa wananicheka, wewe kipindi hicho uko Temeke. Lakini kakaangu ukainama na wewe machozi yakawa yanakutoka. Baba, sikutegemea kama leo tutakuwa pamoja hivi. Lakini leo ukiangalia ukumbi wetu, Alhaji Saidi Side anajiuliza, hii ndio Karimjee niliyojua mimi au ni nyingine? Kashangaa kuona hizi taa. Brother, nakushukuru sana. Mungu akubariki sana. Ukumbi huu ndugu zangu ulikuwa chakavu. Kwa hiyo nikasema lazima hili nilitoe kumzungumzia Elihuruma ni mtu wa aina gani, na ndani ya mwaka mmoja akatutoa wapi na akatupeleka wapi. Lakini vile vile swala la kuvunja miradi 19, hukuangalia kama kata hii anatokea meya. Kwangu mimi umevunja mikataba takribani mitatu. Mkataba wa nyama choma, mkataba wa Karavati, Kichangachui na ile barabara ya OK Plast. Katika miradi 19 ambayo madiwani walikuwa wanaipigia kelele, hii ni mmoja wapo, na nikakuruhusu vunja mikataba. Na leo tunavyozungumza, wananchi wa Kichangachui kule Vingunguti hawana deni na wewe. Kwa hiyo tunakushukuru na hili tunakupongeza sana. Lakini vile vile Mheshimiwa Mkurugenzi, niombe radhi kwako wewe na wakuu wa idara wote. Naomba mnisamehe, hususan wale wa zamani. Nakumbuka Nasoro, afisa mifugo jiji, wakati miradi haiendi usiku kukawa pale unasikia udi kwenye ofisi zao na unasikia kuna mishumaa inawaka usiku. Mwenyekiti, hiyo ndio historia, lazima niseme, sina sehemu yoyote kuongelea. Nikaona hapa ushirikina umeshamiri. Hatuangalii kuikwamua miradi, kila mmoja anaangalia kiti chake. Dasi atakumbuka niliita management nikawaambia kama tatizo la miradi ya jiji ni mimi meya, mimi niko tayari kujiuzuru. Lakini kama tatizo lilikuwa ndio nyinyi, basi hebu kwamueni miradi ambayo madiwani hawa wanailalamikia. Mheshimiwa Mkurugenzi, sina cha kuzungumza zaidi ya kukushukuru sana. Na kakangu Nasoro ni shahidi, anakuja Vingunguti kuangalia mradi wa nyama choma, anasema hapa kuna hela yangu. Maanake yeye ni mtu wa mapato. Ila sina cha kufanya, wakuu wa idara wanavutana. Lakini ujio wako umeukwamua ule mradi na leo fedha zinaingia kama mvua. Mkurugenzi, mimi nakushukuru sana. Kwa wakuu wa idara, mnisamee, nilikuwa nalumbana na nyinyi kwa ajili ya kuhakikisha jiji linakimbia na miradi inakimbia. Kwa hiyo mnisamehe sana. Na kwa waheshimiwa madiwani, naombeni radhi sana. Sina haja ya kuficha, vikao vilikuwa vigumu na mkawa mnasema miradi imekwama, tatizo ni meya. Kwa kila nikijua kuna baraza la madiwani, kuna caucus, kuna kamati ya fedha. Kwa sababu kuna muda mwingine wenye viti wa kamati hao huwa wanaazimia kwamba tukiingia kwenye baraza tunaenda kushughulika na meya. Mara nyingi nikishapata taarifa zile na mstua mwenye katibu wangu mstaafu kakangu Kinongozi, tunakwenda Nyaminywili Rufiji, unaenda kupiga bua kwa waganga kienyeji kuhakikisha jiji lina Linatulia. Mama Samia we! Kwa hakuna diwani ambaye sikumshughulikia katika mambo ya kishirikina ili mradi jiji hili liweze kwenda, na leo jiji linakimbia. Kwa hiyo naombeni sana msamaha kwa hilo. Lakini vile vile, Mheshimiwa Mkurugenzi, niwapongeze wadau wetu wa maendeleo CRDB Benki. Walilikuta jiji watoto wanakaa chini. Kabla hatujapokea takriban bilioni 14 na milioni 500 za madawati. CRDB tunawashukuru sana. Hatuna cha kuwalipa, Mwenyezi Mungu ndiye atakayewalipa. Na mpelekeni salamu kakangu Majidi pamoja na dada yangu Tuli, mlioyafanya ni makubwa kwetu. Na wametupatia shule zaidi ya bilioni 3 kwa kakangu pale Sultani. Mungu awabariki sana. Nikasema nisiwe mchoyo wa fadhila pasipo kuwapongeza kwa hili. Lakini vile vile mkurugenzi, umefanya maamuzi magumu juzi kwenye kata ya Mnyamani. Na hapa muelewe wasifu wa Elihuruma, tumzungumzie, tumsubiri amefariki. Kata ya Mnyamani kwenye akaunti yao ilikuwa na fedha zaidi ya miaka 4 za elimu. Diwani wa kwa Mnyamani akawa analalamika, lakini wao wakawa na kero ya mfereji. Ukasema wakae kikao wabadilishe wafanye reallocation. Kweli umefanya reallocation na leo ile kero ya mfereji imekwisha. Kakangu Elihuruma, Mungu atakubariki kwa hili na atakulipa kila lililokuwa zuri na wewe, na Mungu atakujalia kila ambayo linakuwa na wema. Lakini la mwisho, kuna propaganda zipo mtaani na viongozi wa chama hapa mpo. Wagombea wanaotaka nafasi za udiwani wanatangaza kwamba wao watahakikisha wenye viti wa serikali ya mitaa wakiingia madarakani wanakula hela za miradi. Wenye viti wa serikali ya mitaa hapa mpo. Zama za kula hela za Mama Samia zimeshapitwa na wakati. Elihuruma we! Huyu mwamba mnaomuona alipoingia mwaka jana mwezi wa 8 akatoa maelekezo, fedha zote zilizokata anazirudisha kwenye mfuko wa jiji, na hatapeleka fedha kata hadi auone huo mradi, na yeye ndiye atakayelipa. Mkurugenzi, kwa hili Mungu atakupa umri mrefu na siha njema, na kama utafanya ibada kidogo, wewe unakwenda paradiso. Kwa nini nasema hivyo? Tulipotokea huko nyuma, fedha zinaletwa kata, accountant officer diwani, accountant officer mtendaji na mtu mmoja kutoka mtaani, ndio pesa zilikuwa pale zinapigwa. Hivi sasa mfumo ambao mpya Rais Samia ameubuni, hakuna fedha ya kwenda kata, na hata kwa bahati mbaya tumeileta kata, huyu ana uwezo ya kuitoa na kuirudisha wapi? Serikali kuu. Kwa hili mkurugenzi, bwana hongera sana, Mungu akubariki sana. Ndugu zangu, la mwisho kabisa nikishukuru Chama cha Mapinduzi kata ya Vingunguti, bila wao mimi nisingefika. Mheshimiwa Mwenyekiti, jana nilikuwa na mkutano wa kuaga hawa wananchi wa Vingunguti, tumefanya saa 8, lakini tulipotoka hapo tukasema twende tukafanye sherehe yetu pale Nyama Choma, lakini Nyama Choma tumemaliza saa 11 alfajiri, na leo wamekuja hapa, maana yake hakuna aliyelala wala aliyekunywa chai. Na hapa kakangu Mpogolo anawaomba wote twende tukashirikiane naye katika tukio la mkopo. Niwaombeni, tutakwenda hapo, baada hapo sasa tutarudi tena Vingunguti, na kwa upendo wenu tutatafuta sehemu kidogo ya kupata chakula. La mwisho, CCM wewe. La mwisho, Ubwabwa wewe. La mwisho, mwenyekiti ananiambia anatembea na wapiga kura. Jana silisema mwisho saa 5, saa 6. Jamani, la mwisho, mama yangu sana wote kusimama. Natamani na mimi nikiwa mkubwa niige mfano wake. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, nikuombe sana, tumwangalieni kwa huruma mama huyu. Leo ametamka rasmi hatogombea udiwani. Hongera sana mamangu. Huu ni mfano wa kuigwa. Tusisubirie kung'olewa na wajumbe. Sisi wenyewe unaona kabisa kwamba hapa upepo haunikubali. Usubiri kwenye kura za maoni.
Lakini vile vile akajipigia mahesabu, umri wangu natakiwa nikae na vijukuu. Mama Oti, sina hela lakini nitakupa 10,000 kwa hicho ulichokifanya. Na niwaombe madiwani wenzangu tuige mfano huu. Lakini ombi lake kubwa, basi arudi kwenye chama chake anachokipenda. Mheshimiwa Mwenyekiti, maanake tumtafutie ka nafasi akae huko. Mama yangu hongera sana, Mungu akubariki sana. Nitamani hata kulia kwa namna ushirikiano ulivyokuwa unanipa, lakini tena maamuzi umeyafanya wewe mwenyewe, hakuna shida yoyote. Kaa chini ndugu zangu. Tunashukuru wadau wetu wengine wa NMB pamoja na DCB. Baada ya kuyasema hayo ndugu zanguni, kwa mamlaka ambayo nilikuwa nayo nimekabidhiwa majoo ni mali yenu, mtaondoka nayo kama kumbukumbu. Majoo ni mali yenu kama kumbukumbu. Mtakaobahatika kurudi mtashonewa mapya kwa niaba ya kakaangu Eli Huruma Mabelia. Mbona mshangilie hapo? Mbona mshangilie hapo? Mama Samia oye! Mama Samia safi! Madiwani oye! Nimeambiwa hapa kuna issue ya visikwambi. Sasa hapa ndo mtaamini kama mimi baharia. Wakati vile mnatoa hoja kina Robert tuwe na visikwambi, mimi nilikataa. Nikasema nitanunua mwenyewe, si ndio? Sasa changamoto iliyokuwa hapa ni kwamba tamko limetoka TAMISEMI na kikao kikubwa. Jamani, sio mmenielewa hapo? Mmenielewa? Alafu Mpogolo alinichuza huyu, aliniambia nikakae kwenye nyumba ya umea. Maana yake ningetoka hapa ningekubali kukaa Masaki, nachukua fuso na rudi Vingunguti. Baba Samia! Mpogolo mdogo wangu, mimi nina akili vibaya sana. Yaani ukisikia mtu baharia, nimeenda South Africa kwa kuruka senyenge, maana yake nitakiwa mimi nikakae Masaki. Na madiwani wote tumefanya ziara ile nyumba, mliafiki mimi nikae wapi? Masaki. Leo ningepeleka fuso na rudi Vingunguti. Hawangekuja, kikao nimekifunga.